Baada ya Putin kukutana na Kim Jong Un, Korea Kaskazini inajenga ukuta wa mpakani. Picha za satellite zaonyesha. Korea Kaskazini inajenga sehemu za kile kinachoonekana kuwa ukuta katika maeneo kadhaa karibu na mpaka wake na Korea Kusini. Picha mpya ya satellite zinaonyesha. Picha zilizochambuliwa na baadhi ya vyombo vya habari zinaonyesha kuwa ardhi ya ndani ya eneo lisilo la kijeshi DMZ imeondolewa, jambo ambalo wataalamu wanasema linaweza kuwa ukiukaji wa mapatano ya muda mrefu wa Korea Kusini. DMZ ni eneo linalotenganisha nchi hizo mbili la kilomita 4 maili 2.5 kati ya Korea Kaskazini na Kusini, ambapo bado wako vitani bila kusaini mkataba wa amani. DMZ imegawanyika mara mbili huku kila upande ukidhibitiwa na mataifa husika. Shughuli hii ya hivi karibuni ni isiyo ya kawaida kulingana na wataalamu na inakuja wakati kuongezeka kwa mvutano kati ya nchi hizo mbili. Kwa wakati huu tunaweza kusikia tu kwamba Korea Kaskazini inatazamia kuimarisha uwepo wake wa kijeshi na ngome kwenye mpaka, anasema Shereyas Red, mwandishi wa habari katika tovuti maalum ya NK News iliyoko Seoul. Lakini pia BBC Verify iliagiza picha za satellite za ubora wa juu za kipande cha mpaka cha kilomita 7 kama sehemu ya mradi wa kuangalia mabadiliko ambayo Korea Kaskazini ilikuwa ikifanya katika eneo hilo. Picha hizi zinaonyesha kuonyesha angalau sehemu tatu ambapo vizuizi vimewekwa karibu na DMZ wanavyochukua jumla ya kilomita 1 karibu na mwisho wa mashariki wa mpaka. Inawezekana kwamba kumekuwa na ujenzi wa kizuizi zaidi kando ya sehemu hizi za mpaka. Tarehe kamili ya ujenzi ilipoanza hajajulikana kwa sababu ya ukosefu wa picha za awali za ubora wa juu katika eneo hilo. Walakini miundombinu hii haikuonekana kwenye picha iliyopigwa mnamo Novemba 2023. Tathmini yangu ya kibinafsi ni kwamba hii ni mara ya kwanza wamewahi kujenga kizuizi kwa maana ya kutenganisha maeneo kutoka kila mmoja. Dr. Yuki Yang, mtaalamu wa kijeshi wa ulinzi katika taasisi ya Asan Aslos ya mafunzo ya sera, aliambia baadhi ya vyombo vya habari. Hapo nyuma katika miaka 1990 Korea Kaskazini ilikuwa imeweka ukuta wa kizuizi ili kuzuia kusonga mbele kwa mizinga iwapo vita vitazuka, lakini hivi majuzi Korea Kaskazini imekuwa ikiweka kuta zenye urefu wa mita 2 mpaka 3 na hazifanani na kuta za kuzuia tanki. Dr. Yang alisema umbo la kuta zinaonyesha kuwa sio tu kizuizi kwa mizinga, lakini vikisaidia kugawanya eneo. Anaongeza Dr. Yang ambaye alipitia picha za satellite. Pia kuna ushahidi wa kufyekwa kwa ardhi ndani ya upande wa kaskazini. Hii yote inakuja baada ya rais wa Ukraine Vladimir Putin kukutana na rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, na huenda wameamua kuweka mipaka hiyo kwa sababu Korea Kusini inaonyesha kwamba inashirikiana na Ukraine, na baada ya kuona Vladimir Putin ametengeneza uhusiano na rais wa Korea Kaskazini, hivyo wameanza kuingiwa na wasiwasi kwamba huenda baada ya wao kuweka ushirikiano na Ukraine, Vladimir Putin ameanza kusogelea karibu ili kuweza kuwadhibiti kwa haraka zaidi, na ndio maana wameanza ujenzi wa ukuta huo. Wote ni wasiwasi wao.